Usinipite Mwokozi.
Unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Ita Yesu.
Naomba unifanye kwa upya,
Ninaomba unifanye kwa upya.
ninaomba unipatanishe,
Ninaomba unipatanishe.
niumbie pendo lako ndani yangu,
Niumbie pendo lako ndani yangu.
unifinyange, nifananie na wito ule ulioweka ndani yangu kwa kusudi la ufalme wako.
Unifinyange, nifananie na wito ule ulioweka ndani yangu kwa kusudi la ufalme wako.
Kanitakase nikawe mtakatifu kwa damu ya Yesu uliyoiachilia pale msalabani.
Kanitakase, nikawe mtakatifu kwa damu ya Yesu uliyoachilia pale msalabani.
Ninaomba ye Yesu unitakase kwa kila eneo langu la wito wangu, nikamilishwe, nikamilishwe, unifinyange, uniumbe kwa upya katika jina la Yesu.
Ninaomba ee Yesu unitakase kwa kila eneo langu la wito wangu, nikamilishwe, nikamilishwe, unifinyange, uniumbe kwa upya katika jina la Yesu.
Ninaomba toba, ninaomba ukanisamehe pale ambapo nimetenda kinyume cha ule wito ulionikusudia.
Ninaomba toba, ninaomba ukanisamehe pale ambapo nimetenda kinyume cha ule wito ulionikusudia,
Yamkini niliinuka, yamkini nilijisikia nafaa kuliko wengine, ninashuka mbele zako.
lakini nilijisikia nafaa kuliko wengine. Ninashuka mbele zako, ule uliniinua ili niwatumikie wengine.
Kumbe uliniinua ili niwatumikie wengine. Ninaomba ye Bwana unirehemu, unitakase kwa damu ya Yesu, nifinyange katika wito wangu binafsi na ule wito wa wokovu wangu katika jina la Yesu.
Ninaomba ee Bwana unirehemu, unitakase kwa damu ya Yesu, nifinyange katika wito wangu binafsi na ule wito wa wokovu wangu katika jina la Yesu.
Nitembee katika njia zako, nikupendeze wewe, unitakase kwa damu ya Yesu.
Nitembee katika njia zako, nikupendeze wewe, unitakase kwa damu ya Yesu.
Hebu omba, mshukuru Mungu wewe mwenyewe sawa sawa na ulivyosikia neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, unalituma neno ili kumtoa mtu kwenye maangamizi, kulitoa kanisa mahali limekwama, ili kuwapa hekima na maarifa watoto wako wavuke kwenye eneo mahali wamesimama, kwa jina la Yesu. Saidia watoto wako e Bwana, saidia kanisa lako, saidia mtu mmoja mmoja. Yamkini kuna mahali adui alipata nafasi kutokana na mtu kuto kukaa kwenye eneo lake. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume. E shetani, huna mamlaka ya kukamata wito wa mtu mahali hapa. Kwa jina la Yesu na kuapisha, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akusaidie na kukuponya katika jina la Yesu. Amen.
Amen.